Kwetu.
Tumaini langu ni mzima wa afya popote pale ulipo, na kama unaumwa basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukupa takhfifu urudi katika hali yako ya uzima. Ile siku nyingine ambayo tunakutana ni hii hapa, kuweza kutambua vile vilivyojiri kwenye mbeleko, kwenye ngendembwe, bila kusahau kungwi, visa, mkasa, udambudambu, ni kupitia ngendembwe za huku kwetu. Maisha halisi ya Mtanzania tunayapata hapa. Ni nani ambaye tunaye kwenye mbeleko yetu ya siku ya leo? Ana sababu zipi ambazo zimetushawishi sisi tuweze kumbeba kwenye mbeleko hii? Na kuambia karibu sana.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mimi kwa jina naitwa Fred Mwanga na ni mzaliwa wa Katesh Manyara, na nilikuja huku Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa na shida, na shida hiyo ndio imenipelekea mpaka nikaenda nikawatafuta Wasafi, na mpaka sasa hivi niko mbele yenu. Mimi ni Mtanzania niliyozaliwa katika familia duni, katika familia ya watoto 7 ya Mzee Mwanga, na nikiwa kijana wa pili, na nilisoma kuanzia la kwanza mpaka form 4, na nilipofika form 4, nilipomaliza form 4 ndo mambo yalipoanzia pale. Nikaanza kuugua, na katika kuugua kwangu niliugua taratibu tu, nilitokewa na uvimbe. Huo uvimbe ulikuwa upo katika sehemu ya kujisaidia. Then nilichukuliwa kuanzia hapo Manyara nikapelekwa hospitali moja inaitwa Haydom. Kufikishwa huko Haydom ni kwamba nililazwa kwa kama wiki moja hivi. Baada ya hiyo wiki kulazwa ni kwamba nilikuwa sijitambui kabisa, kwa maana hiyo ni kwamba sina fahamu. Kwa sababu nilikuwa sina fahamu, nilichukuliwa pale Haydom mpaka hospitali moja ambayo inaitwa KCMC, ipo Moshi. Kufikishwa huko KCMC ndipo nilipolazwa kwa muda wa miaka 3 mfululizo, na ikiwa kuna awamu 3 katika hiyo miaka 3. Mwaka wa kwanza mimi kulazwa pale KCMC ni kwamba nilifanyiwa operation ambayo hiyo operation ilinikosti kuwa najisaidia haja zote mbili kwa njia ya tumboni, lakini kwa baadaye waliweza, niliendelea kukaa na ile hali kwa muda. Baadaye wakawa wameitohoa ile njia ya kujisaidia haja ndogo, nikawa najisaidia kawaida, lakini haja nyingine ikawa naendelea kujisaidia kwa tumboni kama kawaida. Lakini baada ya muda ile colostomy ya chini, kwa hiyo tundu la chini likawa limevimba, kwa hiyo kuvimba ule utumbo ukawa umetoka nje, na katika kukaa kule Manyara ikawa naenda kliniki mara kwa mara. Kila napohudhuria kliniki wanakuwa wananiambia maneno tofauti tofauti na vipimo pia. Ikafikia kipindi mwaka 2016, kuanzia 2004 mpaka mwaka 2016 nilikuwa ni mtu wa kuhangaika kwenda kliniki kila mwaka, lakini kwa mwaka wa mwisho ambaye ni 2016 ilibidi ku switch kutoka kule KCMC kuja Muhimbili. Nilipofika Muhimbili pale ndio nikaanza vipimo tena upya, nikafanyiwa vipimo mbalimbali pamoja na CT scan, ndio nikaambiwa kwamba huna kansa, kwa sababu kwa mara ya kwanza niliambiwa nina kansa, lakini ile kansa ikawa imepona katika mazingira ya kutatanisha ambayo mimi mwenyewe sikuelewa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hali halisi ilikuwaje mpaka kuumwa ukazidiwa, ukajikuta unazimia, mpaka mwisho wa siku ukaambiwa una kansa, lakini pia hospitali nyingine ukaambiwa hauna kansa, ilikuwaje?
Nikiwa darasa la 4 nilifanyiwa operation ambayo sikujua kwamba ile operation inahusiana na operation nyingine ambayo nilikuja kufanyiwa nikiwa nimemaliza form 4. Kwa hiyo nilikuwa na kijiuvimbe kidogo nilichozaliwa nacho, ni genetics, yani kitu cha kurithi. Tangu nimezaliwa nilikuwa nacho. Kwa hiyo kilikuwa kinakuwa siku hadi siku, na kilikuwa kimetokea kwenye ukuta mmoja. Kwenye huo ukuta ndio ikawa inasukuma utumbo wa kujisaidia. Sasa nikawa sipati haja. Sasa nilipokuwa sipati haja, maana yake ni kwamba ndio maana nilizimia. Kufika huko KCMC pia hali iliendelea kuwa hivyo hivyo, kwa sababu KCMC ukifika ni hospitali ambayo huwezi kufanyiwa kitu chochote bila kukuangalia magonjwa yote. Kwa hiyo nilikaa kwa siku 29 mfululizo ikiwa wananipima vitu mbalimbali. Kwa hiyo sikuendelea kula. Sema kwa KCMC nilipewa drip ambayo ile drip ni ya chakula. Kwa hiyo nikawa sili, lakini naendelea kuishi mpaka nilipokuja kufanyia operation yangu ya pili na ya tatu na ya nne. Sasa hivi nategemea kufanyia operation nyingine ya tano. Lakini hali ndio ilikuwa hivyo kwamba kijiupele nilichokiota kilichoniota kilikuwa ni kidogo, kiliendelea kukua siku hadi siku. Ikafia kipindi kinasukuma sehemu, kinasukuma utumbo wa haja kubwa, kwa hiyo nashindwa kupata haja. Ndio source kabisa ya tatizo langu. Kwa hiyo walipopima wakachukua kinyama kwenye ule uvimbe, wakaenda kupima Ujerumani, Hapo KCMC ndo wakaniambia kwamba mimi ni mgonjwa wa saratani, na before walinitabiria kabisa kwamba naweza nikaishi aidha mwaka mmoja na nusu au miwili. Nilikata tamaa kwa kweli kwa kile kipindi cha kwanza, lakini nilichoshangaa ni kwamba ilipita ile miaka, ikapita na miaka mingine, nikawa niko hai, lakini nikawa narudi KCMC mwaka hadi mwaka kwa ajili ya clinic. Na tukifika clinic tunakuwa wengi, ni Jumanne na Alhamisi kliniki yetu sisi wagonjwa wa aina yetu. Kwa hiyo tukifika pale ni kwamba tunakuwa wengi kidogo, ni kwamba tunaingia kwa daktari kwa ajili ya kwenda kufanyiwa, sasa unaenda kufanyiwa kama vile checking, kuangaliwa maendeleo ya hatua za ugonjwa wako. Lakini kila mwaka walikuwa wakiniambia tu hivyo hivyo kwamba bado we ni mgonjwa wa saratani, bado we ni mgonjwa wa saratani. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa hawanipimi, sasa wanaishia kukisia. Ndio maana ili kujiridhisha nikaamua kuja Muhimbili mwaka 2016, kwa sababu kwa Muhimbili waliponipima CT scan wakaniambia tunaona weusi kwenye uvimbe wako, lakini hatuoni kansa. Kwa hiyo unaweza ukafanyia operation ukarudi kwenye hali yako, lakini inahitajika milioni 3 sasa ili uweze kufanyia operation urudi katika hali yako. Ndio nikarudi sasa tena Manyara, nikaendelea kukaa kwa kujipa moyo na kutafuta fedha za kuja kufanya kuinvest hata maisha kidogo hapa Dar es Salaam, kwa sababu ni process mpaka kuwafikia nyie, mpaka kufikia hapa nilipo ni process kidogo, singekuwa rahisi nifike tu na kufanikiwa.
Turudi kwenye huu mwaka 2016 ambapo kwa mara ya kwanza ulikuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Ni mwaka huo huo ulirudi tena Manyara ama ilikuwa kuwaje? Nataka kujua hapa kati kilipita kitu gani?
2016 nilirudi Manyara mwaka huo huo baada ya kuambiwa we huna saratani. Kwa hiyo nilishindwa kuendelea kujihudumia kwa hapa Dar. Nilirudi nyumbani. Nyumbani kule nikawa nimefunguliwa kijisaluni na halmashauri ya kule. Ni saluni ndogo ya kiti kimoja, mashine moja. Kwa hiyo niliendelea kufanya kazi pale angalau kwa kujikipu kwa mahitaji yangu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye mahitaji mengi kidogo. Nahitaji plaster, nahitaji mifuko, nahitaji bandage au zinakuwa ni pamba pamba zile, nahitaji kula chakula ambacho ni tofauti pia na watu wengine. Kwa hiyo nilionekana kama mtu mwenye mahitaji maalum kiasi cha kuweza kufunguliwa hiyo saluni na halmashauri ya huko Hanang' Katesh Manyara.
Na wakati unaendelea na shughuli zako za kawaida ikiwepo hiyo saluni ambayo unasema, I mean kwamba mwaka 2016 ulirudi tena Manyara mara baada ya kupima vipimo Muhimbili na ukarudi katika shughuli zako za kawaida. Hali yako kiafya ilikuwaje? Maana umetuambia awali ulitoka kufanyiwa operation.
Iliendelea kuwa mbaya, sema nilijipa moyo. Unajua kuna saa ambayo inafika huna cha kufanya, we kama binadamu huna cha kufanya. Ni kwa sababu nilikuwa natamani sana nije Dar es Salaam immediately, lakini sikuwa na fedha wala sikuwa na uwezo kuja kuinvest maisha huku, na ukizingatia huku mimi nakuja nikiwa mgeni. Kwa hiyo ilibidi niendelee kukaa kwa kufikiria kwamba da nitafikia wapi, itakuwaje. Kwa hiyo ile saluni yangu ilifia kipindi niliiuza, na sikuiuza kwa hela nyingi, niliuza 290,000. Niliuza kwa hela ile ili angalau nipate nauli, kwa sababu mimi nauli kufika paka huku ni 35,000 kujumlisha na kula na nini inaenda paka labda 40,000 paka nauli ya kufika huku Dar es Salaam. Ukizingatia sasa huku tena nikafikia kwa baba mwenye nyumba yangu, ndo nikampa hela kidogo kama 50,000 kwa ajili ya chumba ya miezi miwili, lakini bahati nzuri kwenye hicho chumba akawa amenikabidhi pamoja na kitanda na godoro. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwangu kuendelea na maisha hapa Dar es Salaam. Ikawa sina sehemu ya kula, lakini nina sehemu ya kulaza ubavu wangu. Kwa hiyo nina sehemu ya kulala. Ndo nikaanza sasa process za kuanza kutafuta media ya kunisaidia. Lakini tangu nimetoka Manyara nilikuwa nikiangalia mara nyingi na unaona watu wote wanaangalia Wasafi nikiwa huko. Ndio maana nilipofika huko nikaona nikashawishika kwenda kuwatafuta Wasafi.
Una muda gani tangu umeweza kufika katika jiji hili la Dar es Salaam kwa mara nyingine tena kwa ajili ya matibabu?
Bwana, na kitu kama wiki mbili sasa hivi. Na kitu kama wiki mbili na nusu.
Na mara baada ya kufika Dar es Salaam umewahi kurudi hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo? Maana hali yako na ilivyokuwa ni tofauti, ama unaishiishije?
Hapana, sikurudi hospitali kwa ajili ya vipimo, ni kwa sababu sikuwa na fedha, sio sikutaka, sikuwa na fedha. Ningeweza kurudi kama ningekuwa na fedha, hata angalau kwenda kucheki tena kwanza tu kuanzia 2016 mpaka leo hali yangu wanaionaje. Mara nyingi huwa najipima mwenyewe, kuna kilo huwa naambiwa nikizifikisha hizo kilo ni kwamba niko vizuri. Huwaga ni kilo 74. Kwa hiyo mara kwa mara huwa napima, nikijikuta na kilo labda 68 ngapi nagundua kwa sasa hivi kidogo nimeshuka. Lakini tangu nimeambiwa sina saratani sijawahi kushuka kilo 74. Kwa hiyo nasema kuanzia kilo 74 ni kilo nzuri za kuonyesha kwamba naendelea vizuri.
Kutoka Manyara mpaka Dar es Salaam ni mbali sana. Kwa nini uliamua mkoa huu?
Ni kwa sababu hakuna sehemu nyingine yenye media yenye uwezo wa kunikomboa, kwa sababu milioni 3 Sio hela ndogo, ni hela ndogo kwa kuitamka tu, ni hela kubwa sana ukizingatia mimi nimetoka kwenye familia ya hali ya chini. Na pia nilikuwa naona watu wengi sana wakisaidiwa katika kipindi chenu, nilikuwa nikiangalia mara kwa mara nikiwa kule Manyara, ndo nikaona kwamba pengine na mimi naweza nikasaidiwa, kwa sababu huku ndo kuna media ambayo ikionekana hiyo media anaweza aidha kipindi hiki akawa anaangalia rais au waziri au mtu yeyote wakaweza kunisaidia.
Fredi, familia yako inasimama vipi kuhakikisha unapata huduma muhimu ambazo unazihitaji ama labda matibabu, ukiangalia upo jijini Dar es Salaam na upo ugenini?
Familia yangu ni watu wananipenda sana kwa sababu wamesimama na mimi since day one. Yaani tangu naanza tatizo mara ya kwanza, tangu kipindi hicho naotolewa Haydom kupelekwa KCMC, ni baba yangu na mama yangu ndio walisimama. Hata hivyo familia imepoteza zaidi ya milioni 26 mpaka hapa nilipofikia, na imefikia kipindi naelekea kama vile kufilisika kwa ajili yangu mimi. Lakini hata hivyo sisi tuko saba, kwa hiyo familia bado ina watu wengi wa kuwahandle na kuangalia tofauti na mimi, lakini na mimi naye wamenisimamia kiasi cha kutosha. Na hata siku hizi nikijaribu kumwambia kwamba bwana baba sina kitu, nahitaji labda kula, anaweza akanitumia either 10,000 au 5,000, lakini hana fedha ile tena iliyokuwepo ya mara ya kwanza kuendelea kunihandle kama mara ya kwanza. Ndio maana nikaona kwa hii milioni 3 hata yeye nikimwambia atoe itakuwa ni kama vile namuonea. Nilikuwa na uhakika kwamba nitapata shida, lakini mpaka kipindi nitakapoonana na Wasafi ndio nitakapofanikiwa labda na kupata hata mwangaza wa maisha. Lakini nikisema kwamba nirudi tena Manyara, maana yake ni kwamba nikwenda kujididimiza moja kwa moja kiafya, kwa sababu nitakuwa sijafanikisha swala langu la matibabu. Kwa sababu kilichonileta huku natamani sana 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 kupata matibabu, aidha mtu ajitokeze au hata Watanzania waweze kunisaidia, na kwa mioyo ya Watanzania ninavyoona wanajua kabisa wanaweza kunisaidia, kwa sababu tatizo langu ni kubwa, lakini huwa najitahidi kulibeba na kujitahidi kuishi nalo hivyo hivyo ili sije nikakonda labda kwa mawazo, stress. Hapana. Milioni 3 ninayohitaji ni kwa ajili ya kufanyia operation ya kurudishiwa katika hali yangu, kwa sababu niliambiwa kwamba operation hiyo inaweza ikafanyika Kenya au India. Sasa gharama ya India kidogo ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo milioni 3 ni kwa hiyo ambayo nitafanyiwa operation Kenya, na operation hiyo itakuwa ni ya kurudishiwa katika hali yangu niweze kuwa kama Mtanzania mwingine. Kwa sababu kama unavyokumbuka before niliwaambia kwamba mimi siishi kama Watanzania wengine, nilifanyiwa operation kubwa kidogo ya kujisaidia kwa tumboni ambaye kwa miaka 15 sasa nimekuwa nikitumia njia hiyo, na imefikia kipindi mimi mwenyewe nimejaribu kuikubali pia, kwa sababu kama nisingeikubali aidha ningekonda, kwa sababu ningekuwa kila saa nawaza hilo tatizo na nini.
Licha ya hizi milioni 3 ambazo unazihitaji kwa ajili ya matibabu, lakini hali halisi ambayo unaishi nayo kwa sasa, hivi vitu ambavyo unatumia kujihifadhi navyo, unadhani ni salama kwa afya yako? Hii mifuko ambayo mimi naiona.
Sina uhakika kwa sababu mara ya kwanza hizo colostomy bag, kuna kitu kinaitwa colostomy bag ambayo ndio imetengenezwa maalum kwa ajili ya mtu kama mimi. Pale ambapo utumbo wameuzungusha na kutoa yale matundu, unatakiwa ufunge na ile mifuko ya colostomy bag. Lakini hizo colostomy bag ni ghali kidogo. Colostomy bag moja inauzwa shilingi 5,000 na mimi nilikuwa nafunga mbili. Katika kufunga zile mbili maana yake ni kwamba nafunga 10,000 kwa mara moja. Kwa hiyo kila nikiwa nikisafisha, nikitoa, nikirudisha ni 10,000 nyingine. Kwa hiyo ikanishinda gharama. Kwa hiyo hii mifuko ni mimi mwenyewe tu nilifanya kubuni na kuona kwamba nikifanya ubunifu huu pengine naweza nikaishi na kusogeza maisha yangu, na sijawahi kuthibitisha kwamba ni salama katika maisha yangu. Nasema kwa sababu nimetumia muda mrefu bila kuniletea madhara, ndio kidogo na mimi najiridhisha, lakini ni kama sehemu ile ya utumbo nimefunga na mifuko, na mifuko ile ni kwamba huwa nafunga na plasta pia. Katika kufunga na plasta kule, zile plasta nikiwa kwenye jiji la joto kama huku, mara nyingi plasta pia inatoka kwa sababu ya yale maji maji, kwa sababu plasta ina tabia ya kuloa. Kwa hiyo huwa natumia tu maarifa ya kuizungusha ile nani. Wakati mwingine kuna plasta fulani ambayo huwa ni ngumu, inauzwa ghali kidogo, ni 15,000 mpaka 20 ile ndogo. Kwa hiyo huwa mara nyingi ndio najaribu kuitumia hiyo. Kwa hiyo that's why nikasema kwamba nahitaji milioni 3. Milioni 3 ni kwa ajili ya kufanyia operation, alafu watakata tena ile njia, warudishie katika hali yake, ili na ule utumbo wa chini uliovimba waweze kuutoa na kurudisha katika hali yake. Kwa hiyo nitakuwa fresh kabisa kama alivyo binadamu mwingine.
Kwa kumalizia, ikiwa tupo ukingoni kuweza kuikamilisha mbeleko yetu ya siku ya leo, Fredi, tumezungumza mengi sana, lakini naamini kipo kitu ama lipo jambo ambalo unatamani yule anayetutazama muda huu aweze kulifahamu kutoka kwako.
Bwana, mi maisha yangu yamekuwa ni ya mateso sana, na Namuomba Mtanzania yoyote anayenitazama kwa kipindi hiki aweze kunisaidia kwa namna yoyote, kwa sababu katika maisha huwezi kujua kwamba Mungu amekupangia wapi. Lakini mi nimekuwa mtu wa mateso sana na nimeteseka sana. Ningezaliwa na hili tatizo afadhali, lakini tatizo lenyewe limenikuta nikiwa tayari nimeshamaliza form 4. Kwa hiyo kama nisinge kupata na hili tatizo, labda pengine leo hii ningeweza kuwa na mimi ni msomi kama walivyo wasomi wengine, labda niko na dream zangu, lakini zile vitu vyote vimefeli kwa ajili ya tatizo hili. Kwa hiyo niko nawaomba sana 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 Watanzania watakaoguswa na tatizo langu, ninaomba waweze kunisaidia, kwa sababu fedha hii ninayohitaji ni kwa ajili ya fedha ya matibabu, na kama nilivyojieleza hapo nyuma kwamba familia haina uwezo, na naamini kwamba familia yangu ni Watanzania. Ninawaomba muweze kunisaidia, na ukitaka kunisaidia mimi, ina maana unaweza ukanitumia chochote kwa kutumia namba 0712 59 32 07.
Tena.
0712 59 32 07 ndo namba ambayo unaweza ukatumia kunisaidia chochote, kwa sababu najua kipindi hichi anaweza kuwa anaangalia rais, anaweza kuwa anaangalia waziri, au Mtanzania yoyote anaweza kuguswa na kufanya kama vile mimi ni ndugu yake, akaweza kunisaidia na niweze kufanyia operation, nirudi katika hali yangu, ili na mimi niweze kufanya malengo kama vile Watanzania wengine.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tumaini langu ni kwamba umeweza kuyafahamu kinaga ubaga yale yanayomsibu kijana huyu Fredi kwa siku ya leo. Ameweza kufunga safari kutoka mkoani Manyara mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya maradhi yale ambayo yanamsibu. Inawezekana ukaguswa kwa namna moja ama nyingine, tukiamini kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Unaweza ukawasiliana naye kupitia namba hii hapa ambayo unaiona chini, lakini pia unaweza ukamtumia chochote kitu ulichobarikiwa kupitia namba hii hii. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko yetu kwa siku ya leo, ila ule wasaa wa kuweza kutambua visa mkasa, nazungumzia Ngendembwe, ni huu hapa.
Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Mtaani kwetu chuma ulete kama wote. Kila nikifanya biashara yangu faida, kila nikifanya biashara zangu faida zinapoelekea sijui. Sasa sikio kaja chuma ulete mtu mzima na akili zake. Katoa hela, natoa change tu hela sizioni. Nilimfungia mtaa mpaka mlangoni kwake. Matatizo. Mambo yenyewe kama hayo. Watu wazima ovyo. Kuvaa suruali umri ushapita inahusu.
Nini?
Mtu mzima ovyo.
Mtu mzima
Uoni ndevu nyeupe.
mimi mzee
Uwe kijana. Mtu mzima ovyo unataka kuvaa kapsula umri ushapita.
Usibishane we na mimi kijana nani?
Una jipya.
Yaani saizi natoka kutumia. Sawa.
Una lolote babu wewe?
Nimekata ngapi pale? Nimetoka kutumia.
Babu anataka kuvaa kapsula umri ushapita inahusu.
Babu konokono, babu kuku, babu kenge.
Una lolote mtu mzima hapa utakujifananisha na mimi?
Mtu mzima.
Mtoto jojojojo inahusu. Ndio mambo yenyewe kama hayo. Mtu mzima hapo atoka huko chini, mimi mtoto, ndevu zishakuwa za zambarau. Mtu ajiona mtoto aibu. Hauna hata haya. Mambo yenyewe haya. Ukiongea hivi hivi hivi, umbea tu.
Ngendembwe za kwetu.
Nikisema ngendembwe, mtazamaji, ni ngendembwe kweli kweli, visa mkasa, na leo zanduzandu ndo huo. Mtu mzima kwamba mtu mzima kileja, mtu mzima hasidi, mtu mzima usiokuwa na haya ni jambo la kawaida huku kwetu, na hizo ndo ngendembwe zetu bwana. Ila tu nikwambie kwamba ule wasaa wa kuweza kuweka na utangani ni huu hapa. Hii ni kungwi. Unaambiwa kuvaa dira si kazi vo, kazi kujua kulikamatia, unajua.